Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Unajisikiaje kwanza ulikuwa na mapokezi kama haya?
Nimefurahi sana sana sana. Yeah.
Ni naamini kabisa ni siku kubwa sana kwako.
Sana.
Ulikuwa unaisubiri kwa hamu kiasi gani?
Ni muda mwingi sana nilikuwa nasubiria. Yeah.
Na ni jambo ambalo pengine labda unaweza kutuelezea limechukua muda gani mpaka kukamilika?
Imechukua muda kiasi chake, nikataka kuacha lakini nikasema Mungu nisaidie, nimefanikisha. Yeah.
Kwa sababu gani ulitaka kuacha?
Eh?
Kwa sababu gani ulitaka kuacha?
Nitaka kuacha kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa viko nje ya uwezo wangu, uwezo wa watu wengi sana. 2025 ilikuwa na vitu vingi, kodi inaenda kwa, lakini nikasema ngoja nisubiri.
Tulikuwa tunazungumza na Ndaro akatuambia moja ya kitu ambacho watu wakifahamu kwa Asma bana ni mchapakazi sana. Yaani kila muda ukimpigia simu niko bandarini nashughulikia hivi nashughulikia hivi. Pengine labda unawaambia kitu gani wale watu ambao wanaweza kumuona Asma kama comedian tu, wengine wanaweza kufikiria negative kama ni mtoto wa kike kuna vitu anafanya.
Mimi nahisi siwezi kumlazimisha mtu anione ambavyo yeye anataka kuniona. Hata akiona Asma vyovyote vile namwambia tu achukue hiyo. Ila mimi najijua ni nani, tunazidi kupiga hatua, Mungu ni mwema. Yeah.
Mimi nilidhani pekee labda lingekuwa duka la nguo kwa sababu tunajua tena masaa. Kwa nini tumeamua kuja na Amini Market?
Nimeamua tu kuja na kitu cha tofauti. Watu wanavaa sana. Mimi nikasema hata mimi nifanye mambo ya chakula. Yeah, japo idea ilikuwa ni nafaka, lakini nikasema ngoja nipate na cha kushirikizia hizo nafaka. Mtu akinunua mchele apate na mafuta, apate na sukari, apate na chumvi, apate na kila kitu. Yeah.
Thamani unaweza kutuambia ni shilingi ngapi hapa?
Hela ni nyingi kama unavyoona sana. Sana.
Na mpaka sasa umetoa ajira kwa vijana wangapi? Kwa sababu nimeona kama vile tayari.
Nimetoka kadhaa, lakini pia kadri tunavyozidi kwenda mimi nitakuwa nasema nini kinahitajika, nini kinahitajika. Huu ni mwanzo.
Asma, hongera pia ushawishi na vitu ambavyo Mungu amekubariki. Ni kitu gani ambacho kimekuinspire kufanya hivi? Kwa sababu sio wasichana wote wanaweza kufanya hivyo. Mwingine akijipata ana slay, anatumia. Nini kimekuinspire wewe kufanya hivyo?
Nadhani mwenyewe tu nimeamua tu kufanya kwa sababu kuna kina Asma wengi wanakuja, muda huwa unaenda, tutakuwa tuko nje ya kamera, lakini nini unafanya huko nje ya kamera? Nikasema ngoja nitafute kitu, hata siku ikiwa siko kwenye kamera, basi kuna kitu nitakuwa nakifanya nje. Hicho kitu ni nini? Nikasema nje na idea ya biashara ya vyakula.
Asma ni msichana wa aina gani tofauti na vile ambavyo tunamuona kwenye kamera? Kama ulivyosema, tunamuona kwenye kamera Asma ni mchekeshaji, lakini pia ni binti wa aina gani wewe behind the camera?
Ni mpole na aibu.
Swali la mwisho. Tuliona bana miongoni mwa watu ambao ulikuwa umewaalika ni rafiki yako Ali Kamwe, lakini leo hajaweza kufika. Na nikikurudisha nyuma kidogo, Ali alisema kwamba kuna kitu ambacho alishawahi kukukwaza mkawa mzungumzi. Mlishamaliza
Ali hajawahi kunikosea.
kabisa?
Yeah.
Mbona alizungumza vile?
Hajawahi kunikosea.
Hajawahi kukosea.
Yeah.
Pengine labda amehusika katika namna moja ya kukushauri kukamilisha hili jambo lako.
Kunishauri hiyo ni lazima, nitakwambia kweli ni kweli. Yeah.
Alikushauri Ali.
Ushauri ni watu wengi, lakini yeye pia alikuwa ni miongoni mwa washauri wakubwa sana. Yeah.
Na ulivyomwambia bwana mimi brother nataka nifungue kitu fulani, alilipokeaje?
Hakuna mtu kumwambia nafungua kitu fulani hapa kwamba usifungue kama ana sababu. Lazima atakwambia tu ni kitu kizuri, just do it.
Bana shukrani sana kibao kata kinakusubiri kule.
Ndo naenda.
Utazirudi au ndo kama kile?
Nipo lele lele. Yeah.
Asante.
Kutoboa ni hustler. Asma ni hustler. Kwa hiyo mimi ni shabiki yake pia kwenye comedy, lakini amefanya kitu hiki, lazima tusapotiane sisi kama vijana, kwa sababu it's a movement kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So I'm proud of her, aendelee kupush. Yeah.
Sawa, na wewe pia kuna wakati utafika tutakusanyika kama hivi kwenye biashara nyingine tofauti na muziki.
Yeah, zipo nyingi sana, watu wawe tayari anytime. Yeah, it's gonna be okay. Yeah, soon tutaanza kufanya biashara za tofauti tofauti, lakini for now tumefocus na muziki, lakini mwaka huu kuna mambo mengi yanakuja ambayo yanahusiana na muziki kwa ujumla, lakini pia nje na muziki, Pluto kwa ujumla.
Pluto,
Tuta introduce vitu vingi, bidhaa nini, vitu vingi vitakuja, product mbalimbali za Pluto. Kwa hiyo tutakuwa kibiashara zaidi, kwa watu wawe tayari.
huwa unamshauri nini Marioo?
Eh?
Huwa unamshauri nini Marioo?
Kupambana tu, si vijana inabidi tupambane, hamna kurudi nyuma. Ili tuendelee kupambana kwa sababu familia zinatutegemea, watu wanatutegemea na vijana wengi wanatuangalia, kwa sababu mwisho wa siku ukiferi unafelisha kizazi chako na watu wako wote. Kwa hiyo inabidi tuendelee kupambana, tuendelee kushirikiana, kushikamana, kwa sababu at the end of the day Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Mbosso anafanya vizuri na wewe umekuwa ukimuona toka yuko na Diamond mpaka sasa hivi kwa peke yake, movement zake, shows anazofanya, collaboration yoyote anayofanya Mbosso lazima atajwe kwamba ameua.
Yeah.
Huo kana studio, huo ni mtu wa design gani na huo unamwambia nini wewe?
No, tunaongea tu kama wasanii wengine. It's all about music, it's all about making good music, making people feel alright, making people feel joyful and happiness. Unajua tunafanyaga muziki kutoka feelings za moyoni, lakini Watanzania ndo wanajaji na mashabiki ndo wanajaji, na ni kitu kizuri, tumekipenda hapa, nimekipenda hapa. Kwa kushauriana vitu ni vile vile.
Zombie, kuna nyimbo mpya ambayo imetoka, Diamond ameshirikishwa na Bruce Melodie, inaitwa Komkom.
Yeah. Yeah.
Na tukisikiza vizuri mule ndani ile nyimbo haujaiproduce wewe, lakini kwa namna ambavyo tulivyosikia hatujui sasa huko behind, lakini
Una uhakika? Basi mimi nimehusika kwenye production
ndio, na ndio maana maswali yalikuwa mengi, watu wanajiuliza kwa nini Zombie anatajwa sana.
kwa sababu nimehusika.
Kwa asilimia ngapi?
Asilimia sasa hapo utajua wana asilimia ngapi, lakini nimehusika. Ndio maana umeona nimetajwa na producer ile nyimbo ambaye alianzisha nyimbo anaitwa City, ambaye ni mshikaji wangu mimi, uko Ghana, tunaonana sana.
Yeah. Ndio.
Ukiangalia kufuatia Instagram, mimi na yeye mara nyingi tuna communicate vitu vingi. Kwa alileta project, baadaye mimi nikaongezea vitu, na ukisikia mpaka Diamond pale anataja, vinapiga vitu chini, vyote vimefanya mimi. Yeah.
Yeah, na mwaka ndo kama hivi tumeuanza, pengine mwaka 2025 kila mtu anatafsiri kwa aina yake.
Yeah. Yeah.
Zombie, nikikwambia kwa mwaka 2025 unipangie list ya maproducer wakali watatu ambao walifanya vizuri kwa mwaka ule, unamweka nani na nani?
Namba moja kama kawaida, mimi,
Ndio.
Good Master na Cannibal.
Ndio. Sasa hivi pia kumekuwa na mtindo, wasanii wetu wanaleta mitindo mipya. Mtu kama Marioo ameleta mtindo ambao sasa hivi wasanii mbalimbali.
Tumeleta sisi, mimi pia, mimi ndo mtu wa kwanza kuleta uptempo.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Unapokeaje yale maoni ambayo tunaona wasanii wengine wanaingia kwenye huo mtindo kuimba, and then tunaona mashabiki wana comment kwamba ni kama vile wamemiga mtu fulani. Wewe unakaa chini na wasanii labda kuambia nini na nini, comment kama hizo huwa unazipokeaje ukiwa kama wewe?
Hamna, muziki ni genre. Ukiona watu wanapenda kitu hicho, kama unaweza ukifanya unafanya. Kwa sababu huwezi ukasema watu walianzisha huko R&B Tanzania msifanye. Naelewa? Maana tungesema tuachie R&B yao, au watu walianzisha hip hop basi huku watu wasirap kwa sababu imeanzishwa Marekani waimbe Marekani. No. It's all about how you express your feelings, na wewe unafanyaje vitu vyako vionekane kwenye ukubwa. Wewe mtu anaweza akafanya kitu ukafanya ukapenda, nimependa style ya hii, naweza nikafanya na mimi. Kama unaweza kufanya unafanya in your own way. Sio kitu kibaya.
S2kizzy ni moja ya maproducer bora sana wa hapa Tanzania na unafanya kazi na wasanii wengi sana. Hapo nyuma kidogo muziki ulikuwa na utimu, ulikuwa huwezi kumuona msanii fulani akifanya collab na msanii fulani, lakini pia producer fulani aweze kufanya kazi na msanii fulani kwa sababu ule utimu. Hii imevunjika sasa hivi, tunaona unafanya kazi na wasanii wote, Harmonize, Diamond, Alikiba na wengineo. Hii ina tafsiri gani kwa muziki wetu wa Bongo Flava?
Muziki unakuwa na sanaa inakuwa kwa ujumla, industry inakuwa kubwa. Kwa hiyo hii tafsiri yake tu ni kwamba watu wanaendelea kujua like vitu tofauti na tofauti, na at the end of the day watu wanagundua ushikamano ni bora kuliko kutengana. And mi siamini kwenye swala la mabifu, watu kugombana. Mimi naamini kwenye umoja, tukishirikiana basi tunafika mbali. Yeah.
Unahisi kulikuwa kuna hizo kwamba kwa sababu ulikuwa unafanya kazi na Diamond, kuna wasanii walikuwa na hizo mipaka kwa hatuwezi kufanya kazi na S2kizzy sababu anafanya kazi na Diamond.
Mimi sijawahi ona mipaka kwa sababu mimi nimefanya kazi na wasanii wote, kwa hiyo sijawahi kutana na mipaka. Naona nikikaa na Diamond hajawahi muongelea vibaya fulani, nikikaa na Alikiba hajawahi muongelea vibaya fulani, nikikaa na Marioo, nikikaa na Mbosso, nikikaa na Jux, nikikaa na Nandy, Jay Melody, Whozu, hamna mtu anamuongelea mtu vibaya mwenzie. So sijawahi ona hiyo. Naonaga tu ni maneno ya mashabiki na watu, lakini
Upo kwenye game kwa muda mrefu sana na naamini unafurahia pia kuona vipaji vipya vinavyotoka kila siku.
yeah.
Alikiba amemtambulisha msanii wake kutoka Rwanda, ni Mutima Wangu. Ningependa nisikie chochote kutoka kwako, sikio lako ni msanii wa aina gani unadhani anaweza kufiti kwenye hii ushindani wa muziki wa Bongo Flava hapa?
Msanii mzuri, msanii mzuri katambulishwa, manake kajua Alikiba mpaka anamtambulisha, manake anajua ni msanii mkali. Kwa hiyo yeah, as long as katambulishwa anawakilisha East Africa vizuri, endelee kupush
Zombie, una AKA nyingi, una intro nyingi, ipi ambayo huo unaifurahia sana?
zote.
Naifurahia ambazo zinakuja mwaka huu ndio nazifurahia.
Au sio?
Yeah.
Haraka haraka. Kuna mstari unasema kuwa zombie ili ukae trendy. Wa msanii gani?
Ya Mluji. Ya Mluji. Yeah.
Shukrani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.